Dalali.
Kijana, si ndio ulisema unatafuta nyumba?
Ndio.
Bwana, ondoa shaka, nyumba imepatikana. Ulisema choo cha peke yako.
Si ndo self maana yake?
Bwana, ungekuja ukaangalia nyumba. Choo kishapatikana cha peke yako, nyumba ipo. Sawa, njoo.
Kama umepata basi ngoja nifike.
A few moments later.
Unaona, na hili swala la vyumba sio mbali, nimeanzia hapa Dar es Salaam. Mpimbwe kote huko ananiita Isaya Mavyumba.
Sasa tusikilizane Isaya Mavyumba.
Mavyumba. Huwa nikiitwa hivyo napata mzuka.
Sawa.
Unanipanda upya.
Tusikilizane.
Na
Nyumba sawa iko vizuri. Choo sijakiona.
Aha, na nilijua utahoji hilo swala. Bwana, choo hakiko mbali. Choo ni cha peke yako. Choo tuseme ukitoka hapa ni kama dakika nahisi moja, ukichukua boda ni shilingi hata 1000 ishi. Kama una usafiri. Yaani kama una usafiri nahisi hata mafuta ya 3000 hayaishi. Umefikia choo kilipo.
Tufanye
Wewe nisikilize. Uzuri wa hiki choo, kwanza watumiaji sio wengi. Wengi wanapenda kuwa kazini, wanajisaidia huko huko kazini. Kwa hiyo mkitumia ni takriban watu watano sita.
Nisikilize basi kwanza.
Nitakuzungusha pia chooni.
Choo, kwenda chooni shilingi 1000 kila siku, kwa mwezi shilingi 30,000.
30,000 safi. Hesabu imekaa vizuri.
Sasa nionyeshe picha ya choo.
Nitakuzungusha. Aha, picha ya choo. Choo bwana, picha yake hii hapa. Hapa sijatumia filter. Nikitumia filter hiki choo kizuri hichi.
Unaona sasa mistake.
Hichi nikisema nitumie filter.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Choo hakijaezekwa hichi.
Kijaezekwa.
Ina maana tu chooni niwe naenda na mwamvuli na mimi, si ndio?
Kuna choo kingine hapa, unaweza ukachagua.
Kwamba
Kuna choo kingine hapa.
Si ndo hichi choo nakwambia. Hivi sifa za choo bora unazijua? Sifa ya kwanza, choo kiwe bora, kinatakiwa kimeezekwa.
Sawa.
Unavyoezeka maana yake unazuia mvua, mtu unapojisaidia mvua haiwezi kukufikia. Kiwe kimesakafiwa. Unaelewa maana ya kusakafiwa? Ushanielewa? Cha tatu na cha muhimu, maji. Choo bila maji maana yake huo ni msitu sasa. Hapa umenionyesha hichi choo, sioni hata maji yako wapi. Umenielewa? Ni simu hii.
Maji.
Haya, hapa ndo nakwambia umenionyesha hapa.
Okay, tuliona wapi? Ilikuwa hiyo, okay, hii hapa.
Sawa.
Hichi hapa.
Hichi choo kweli utajisaidia. Kama umeshindwa kuweka maji kisasa, eka hata kidumchilizi. Sifa ya choo bora. Hizo ndo kipengele. Kwanza usafi. Sasa choo gani hichi? Sasa nisipoteze muda. Siwezi nikakaa hapa nikaenda kujisaidia kilomita kadhaa. Ni bora nikaishi kule ninakojisaidia. Nyumba nitatafuta. Nyumba ni choo. Nashukuru bwana, mimi ngoja nikuache.
Sasa sijui hizi elimu mnazipata wapi? Mtasababisha tukose wateja sasa.
Dunia sasa hizi utandawazi upo. Watu wanajifunza kwenye mitandao, wanajifunza wapi?
Sasa usisambaze, utakosa wateja, hizi usambaze kwa wote.
Hata kama sio darasani. Hii inatakiwa watu wajue. Jamani, nyumba ni choo.
Oh.
Sifa ya kwanza ya choo bora, kiwe kina maji ya kutosha, kimeezekwa. Kama kuna watu utawaibia, sio mtaa huu.
Basi sikiliza, mimi nimekuacha utangaze, usinione mjinga. Fanya hapo 20,000 ya usumbufu ya mguu ya nini?
Usumbufu inatakiwa unipe. Wewe ndio umenisumbua. Wewe ndio unatakiwa utafute 20,000 unipe mimi.
Hivi ndugu yangu, kwenye swala la ngumi niko vizuri. Hebu nishikie simu kwanza nikuoneshe. Oa, tutaonana wabaya.
Pigana na mazingira kwanza.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.